Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insha Allah, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla yote nitaomba kina mama insha Allah waweze kutuliza watoto ili tuweze kuelewana, kwa sababu tunaweza kuanza darasa insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ni kwamba baada ya shukurani zake Allah tabaraka wa taala na tukitakia rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ndugu zangu, kama jinsi nilivyotangaziwa na Sheikh wangu Sheikh Omar, naamini nitakuwa na darasa fupi kwa siku ya leo kutokana na mambo mengine ambayo yapo, ila darasa hili ibaki ya kwamba ni faida insha Allah tutakayoipata sote. Kwanza, kama nilivyotamka katika wiki iliyopita, tulizungumzia ya kwamba ndio ilikuwa mwisho wa sala au mada ya sala za kujitolea, zinaitwa katika dini as-salat at-tatawwu'iyya, sala za kujitolea. Katika wiki iliyopita darasa tulikuwa nalo tulizungumzia swala zilikuwa ni za mwisho, na kwa siku ya leo tunazungumzia mada mpya kabisa, lakini mada hii pia ipo katika mlango wa swala, sio mada nje ya swala, lakini mada bado ipo katika mlango wa swala. Kwa hiyo tutakombeni radhi insha Allah, kutokana na mazingira ambayo yapo, tutakuwa na mada insha Allah fupi kwa siku ya leo ili tupate faida katika mada hii. Mada hii inazungumzia sajda katika sala au katika maisha ya Muislamu. Na ninaposema sajda unaelewa na kusudia kitu gani? Sajda ziko aina nne, ndugu zangu Waislamu. Sajda ziko aina nne. Sajda ya kwanza ni sajda ambazo tunazitekeleza tunapokuwa katika swala zetu za kawaida. Yaani mtu anaanza kuswali, hawezi akaswali bila kusujudu, kwa sababu kusujudu ni moja miongoni mwa nguzo za sala. Kwa hiyo swala hiyo ili ikubaliwe na Allah tabaraka wa taala, unalazimika kusujudu ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye anaswali bila kusujudu, mtu huyo hana swala. Na kwa kusujudu ni unyenyekevu ambao unaufanya kichwa chako unakiweka kwenye ardhi kwa kuinua jina la Allah tabaraka wa taala, huku ukisema subhana rabbiyal a'la, yani utakaso na utukufu wote ni wake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni sajda ya kwanza ya kivyake ambayo inapatikana katika swala. Panakuja zingine tatu ambazo ni sajda haswa ambazo naamini ndio mlango wetu kwa siku ya leo. Sajda ya kwanza inaitwa sajda at-tilawa, ni sajda ya kisomo cha Qur'an. Wakati imamu au wewe ambaye uko na swali katika Qur'ani, aya hizo zinasomwa, wewe una haulazimiki, bali ni katika sunna na katika mapendekezo ya kwamba aya hizo zikisomwa unaomba wewe kusujudu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, narudi tena, sajda ya pili au sijida ya pili Muislamu analazimika kutekeleza au anaombwa kutekeleza, kwa sababu hizi za kwanza tumesema kwamba ni wajibu na unaombwa kutekeleza katika swala zako za kawaida. Ama tatu za kufuatia, nataka ufuate vizuri.
Ya kwanza hii ambayo naizungumzia sio wajibu, sio lazima, lakini inapendekezwa kwa sababu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitekeleza. Sajda hii ambayo tunaombwa kuitekeleza ni wakati aya hizo katika Qur'ani zinasomwa. Aya zenyewe ziko aya 15 katika Qur'ani. Hizi aya 15 zikisomwa, uwe unasikiliza kama msikilizaji au wewe mwenyewe msomaji, ukizisoma au kazisikiliza au kazisikia, unaombwa kusujudu. Kwa hiyo ni aya nyingi sana na sitazisoma zote kutokana na muda, lakini nataka nikupe sura mbili. Nitasoma aya ya kwanza katika Qur'an, ukianza kwenye Suratul Baqara unashuka aya ya kwanza kabisa inapatikana katika sura inaitwa Suratul A'raf. Suratul A'raf yani ni sura kabisa ya sita. Yani ukitizama katika Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi, wale ambao wako kwa Mola wako hawana kiburi pindi wanapoambiwa kunako ibada za Allah tabaraka wa Ta'ala, wayusabbihunahu wa lahu yasjudun, na wanamsabihi Allah na kwake Allah wanasujudu. Aya hii ndio Muislam, ndio aya kwanza katika Qur'ani ikisomwa au kaisikia unaombwa kusujudu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba waja wake wema ni wale ambao wanapoambiwa kusujudu huwa moja kwa moja wanasujudu. Kwa hiyo hiyo ni aya ya kwanza inapatikana katika Suratul A'raf. Kama nimesema ziko aya 15. Nimekwambia tu aya ya mwanzo bismillah katika Suratul A'raf. Na ama aya ya mwisho kabisa ndugu zanguni ni katika Suratul Alaq, yani iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yani aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba wasjud waqtarib, na ni aya ya mwisho kabisa katika sura hii ya Al-Alaq, na ndiyo aya ambayo ikisomwa unaomba kusujudu, na ni aya ya mwisho kabisa katika Suratul Alaq. Moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, aya hizi 15 unaombwa kusujudu wakati unapozisikia zinasomwa, na wewe msomaji unaposikia unapozisoma unaombwa pia kusujudu. Lakini haraka haraka acha nikupe tu majina ya sura ili baadaye insha Allah utaenda kufanya utafiti katika muda wa baadaye. Kama nilivyosema, aya ya kwanza ambayo inapatikana ndani yake sajda ikisomwa na bila sujudu inapatikana katika sura Al-A'raf. Hiyo ni ya kwanza. Aya ya pili inapatikana katika sura Ar-Ra'd, yani sura ya Radi katika Qur'an. Na ama sura ya tatu inapatikana katika sura An-Nahl, yani sura ya nyuki katika Qur'an. Ama aya ya nne inapatikana katika sura Al-Isra. Ama aya ya tano inapatikana katika sura Maryam ambayo tunaelewa wote, mama yake Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Ama aya ya sita inapatikana katika sura Al-Hajj ambayo ni sura ya kuhiji, na naamini sote alhamdulillah tulisoma katika siku ya Arafa ambayo tumefunga. Na kadhalika hii sura Al-Hajj ndani yake mna aya mbili za kusujudu. Unapokuwa unaisoma, naamini walikuwa tukisoma tulipitia. Kwa hiyo sura Al-Hajj ukisoma kuna aya mbili ukizipitia unaomba kusujudu. Aya ya kwanza ni sura Al-Hajj ambayo ni aya ya 18 na pia aya ya 77. Ama sura ya nane aya nane inapatikana katika sura Al-Furqan. Ama aya ya 9 inapatikana katika sura An-Naml ambayo ni sura sisimizi. Ama aya ya 10 inapatikana katika sura As-Sajda. Sura ya Sajda hiyo ndio tumezungumzia katika siku zilizopita, alfajiri siku ya Ijumaa. Sura hii unaomba kuisoma, kwa hiyo ukisoma unaomba kusujudu kadhalika. Ama aya 11 inapatikana katika sura Sad, na ama aya 12 inapatikana katika sura Fussilat. Ama aya 13 inapatikana katika sura An-Najm, ama aya 14 inapatikana katika sura Al-Inshiqaq, juzu la Amma, na sura ya mwisho kabisa au aya ya mwisho inapatikana katika juzu la Amma, yani katika sura Al-Alaq. Ina maana katika juzu la Amma kuna aya mbili ambazo ukisoma idha samaa inshaqqat, mwishoni kabisa kuna aya ya kusujudu, ukisoma na sujudu, na kadhalika, yani sura Al-Alaq Allah anatuambia wasjud waqtarib. Ndugu Waislamu, nataka nikwambie fadhila ya mtu kusujudu. Kwa nini tunaombwa kuweza kusujudu wakati tunasoma hizo aya? Jambo la kwanza ni hadithi inapokelewa na Abu Huraira. Abu Huraira radhi za Allah juu yake anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatufunza anatuambia, idha qaraa ibnu adama as-sajda, mwanadamu akisoma aya au sura ambayo inamuomba kusujudu, fasajad, kisha akasujudu, i'tazala ash-shaytanu yabki, shaytani au ibilisi huwa anasikitika na anahuzunika kumuona mwanadamu anasujudu, mpaka inafikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shaytani na ibilisi au shaytani huyo ibilisi analia kuona wewe mwanadamu unasujudu, anasema ya wailu, masikitiko na ole wangu, umira ibnu adama bisujudi fasajad, mwanadamu aliamrishwa kusujudu akasujudu, falahu janna, basi akaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ametii amri ya Allah subhanahu wa taala. Wa umirtu bisujudi faasaitu faliya nar, na nikaamrishwa kusujudu. Na Ibilisi anakusudia kwamba aliamrishwa kusujudu ni ule wakati alipoambiwa amsujudie baba yetu Adam baada ya kuumbwa, Ibilisi akakataa, na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa sababu ya kumtoa katika rahma zake. Ndugu zangu Waislamu, unaposujudu kumbuka ya kwamba unamtia sheitani katika masikitiko, na ndio maana ikaonekana kwamba kunapopatikana nafasi ya wewe kusujudu lazima umsujudie Allah tabaraka wa taala, ili sheitani au kila siku katika hali ya masikitiko. Na kama tulizungumzia katika wiki, katika miezi iliyopita, nafasi nzuri ambayo mwanadamu yuko ndani anapokuwa na swali ni wakati anapomsujudia Allah tabaraka wa taala. Na wakati anapomsujudia Allah tabaraka wa taala, ina maana uko karibu sana na Allah subhanahu wa taala. Na ndio maana ilikuwa ni moja miongoni mwa sababu Mtume akatwambia mahala ambapo mwanadamu anakuwa yuko sana karibu na Allah ni wakati anapokuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsujudia Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika position hiyo au katika nafasi kama hiyo ndio unaombwa kuomba dua kwa wingi, kwa sababu dua yako ipo karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, kama ninavyosema tena, swali la kusujudu hili haulazimiki kusujudu, bali unaombwa kama utakuwa nafasi nzuri ya kusujudu na kusujudu. Na si vibaya ukisujudu uko na udhu, ni bora sana zaidi kuliko kusujudu una udhu. Na ndio maana unaombwa kila mara unaposoma Qur'ani usome Qur'ani huku umetawala, kwa sababu unapopitia aya kama hizi uweze kuteremka na kusujudu moja kwa moja. Naam, ndugu zangu Waislamu, nitakwambia ni radhi kidogo kwa sababu leo Jumamosi ni siku ya pili katika siku za ambazo tunaambiwa kufunga katika kila mwezi mara tatu. Insha Allah tutakwambia ni radhi tu mtu akumshie maji, na katika wale ambao wamefunga insha Allah waweze kumshia maji, kwa sababu ni sunna kuweza kuharakisha sala. Nakumshia tena leo Jumamosi ni siku ya pili katika zile siku tatu ambazo mtu anatuambia tunafunga. Siku ya kwanza ilikuwa ni jana siku ya Ijumaa, na leo siku ya pili siku ya Jumamosi, na kesho insha Allah siku inaitwa Ayyamu Bidh ambazo Mtume alisema mwana mwaminifu au amefunga katika mwezi insha Allah. Kwa hiyo dakika tu moja mtu ateremshie maji insha Allah, alafu tuendelee na darasa. Jazakumullahu khairan.
Naam, jazakumullahu khairan na Allah kuwafikia la kheri Muislamu. Kwa hiyo nilipendelea katika wakati nikujulisheni ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kuna swali ambalo liliulizwa katika wiki iliyopita. Swali hili linasema, wakati mtu anapokuwa anasujudu katika aya hii tumezungumzia, ziko aya 15. Aya 15 unaposujudu, je, unasema subhana rabbiyal a'la kama kawaida? Kwa sababu wakati suratul A'la imeshuka, sabbih isma rabbikal a'la, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Jibril ya kwamba au anasema katika sajda yake subhana rabbiyal a'la. Ndugu zangu Waislamu, unaposikiliza au aya hizi zinaposomwa, wewe unachoomba kufanya, unaomba kusujudu kama tulivyosema, lakini katika kusujudu kwako kuna dua maalum ambayo unaomba kusoma. Dua hii ndio dua ambayo Bibi Aisha, na hadithi hii pokelewa na Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake. Dua hii Bibi Aisha anasema alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma, alisujudu, na aliposujudu akamsikia huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma dua hii. Ndio maana napendelea insha Allah dua hii uweze kusikiliza, na kama kuna uwezekano insha Allah kutokana na mazingira labda naweza nikailipiga kama ya pili ili upate faida. Mtume alikuwa akisujudu anasoma dua ifuatayo. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hasemi subhana rabbiyal a'la kama kawaida, bali alikuwa akisoma dua ifuatayo akisema sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Nasoma tena, Mtume alikuwa akisoma dua akisujudu katika hizi aya 15. Anapofikia aya yoyote katika hizi 15 alikuwa akisujudu anasema sajada wajhiya, yani uso wangu umemsujudia, lilladhi khalaqahu, uso wangu umemsujudia yule ambaye aliyeumba, yani Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo unasema sajada wajhiya lilladhi khalaqahu, uso wangu umemsujudia yule ambaye aliyeumba, wa shaqqa sam'ahu, na akafungua masikio yake. Kwa sababu kumbuka, wakati unazaliwa ndugu yangu Muislamu, ulikuwa na masikio, lakini ulikuwa hauwezi ukasikia wakati unaambiwa jambo, wala ulikuwa hauwezi ukafahamu wakati unaambiwa jambo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akakujalia kama mtu mzima, akafungua sikio lako ukawa unasikia. Kwa hiyo shaka wa shaka samaahu, na uso wangu huyo Mwenyezi Mungu akaufungua, akafungua masikio yake. Wa basarahu, na Allah uso wangu huyo ambao umemsujudia yeye muumba wake, Mwenyezi Mungu akafungua macho yake kadhalika. Bihaulihi wa quwwatihi, kwa njia zake yeye Allah tabaraka wa taala na ujuzi wake, wa quwwatihi, na nguvu zake. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala ni kama katika sajda yako unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako haya. Ndugu zangu Islam, nikisoma tena sura dua hii ambayo inapokelewa na Aisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu pindi anaposoma aya hizi 15, alikuwa akisema sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Lakini sasa ndugu yangu, wanavyuoni wanasema kama umesikia imamu anasoma sura hiyo, mfano anasoma katika sura al-Alaq wasjud waqtarib, na imamu ameshuka anasujudu, wewe kama maamuma au unamfuata imamu lazima ushuke naye. Mithali dua hii hauwezi ukaisoma na hauna jinsi ya kuisoma, basi si vizuri kubaki kimya wakati umesujudu, bali unaomba kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, unaposujudu aya hizi zikisomwa unaomba kusema Allahu akbar, hata kama utakuwa umekaa uko unasoma Qur'an, hata kama utakuwa umekaa uko unasoma Qur'an.
Ukiwa katika sala unaomba kusema Allahu Akbar, unasema takbira, kisha unasujudu, na ukimaliza unapoinuka unatoa ingine takbira huku ukisema Allahu Akbar. Kwa hiyo haya mambo mawili unaomba pia kutekeleza wakati utakapokuwa umesujudu na wakati utakapokuwa upo katika sala kama kawaida, unaombwa kutekeleza swala, kutekeleza takbira hiyo wakati pindi utakapotekeleza kitendo cha kuweza kurukuu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema tena kwa mara nyingine, alhamdulillah, kwa kweli naomba Allah tabaraka wa taala aweze kutukubalia, na darasa hili nitaomba radhi, ilikuwa ni fupi, lakini naamini ya kwamba yani faida imepatikana. Lakini kuna swali ambalo nipendelea niliweke wazi na ili nijue. Swali lenyewe ni hili. Mfano, kuna baadhi ya maimamu wanapokuwa wanasoma huwa wanaipiti au wanarudi ndani ile aya mara pili, mara tatu, mara nne hadi mara tano. Je, wakati imamu mfano ameisoma mara ya kwanza alafu akashuka akasujudu, je, wakati anapoinuka akasoma tena ile aya mara ya pili, labda imemvutia au imemwathiri, akisoma mara ya pili, je, mnalazimika tena kushuka msujudu? Hapana. Imamu akisoma mara moja, hata wewe nyumbani ukisoma mara moja, mara moja hiyo inatosha wewe kuteremka na kusujudu. Hata ukiripiti mara 10 au mara 30 hauombi kusujudu mara 30. Lakini popote pale utakapokuwa, narudi tena tunasema ndugu zanguni, kama wewe ni msikilizaji umeikaa pati, watu wanasoma Qur'an wakasoma aya hiyo ya kusujudu, basi na wewe pia unaomba kusujudu. Msomaji kadhalika anapokuwa anasoma anaomba kusujudu. Swali linakuja, ikiwa ni katika redio, mfano mtu yuko nafuata Qur'ani katika redio au redio inasomwa au katika kompyuta, umeweka kompyuta yako ikasoma suratul Alaq wasjudi waqtarib, je, mimi ninaomba kusujudu? Katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, kama upo katika position nzuri unaweza ukasujudu, lakini kama hauwezi, hamna ubaya wowote, unaweza moja kwa moja ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosema, sajda hii siyo wajib, bali ni mustahab, ni katika sunna. Mtume alionekana ya kwamba kuna wakati alisujudu na kuna wakati hakusujudu, hasatan wakati alipokuwa akisoma sura An-Najm, na hiyo ikawa ni dalili ya kwamba unaposujudu ni vyema na ni sunna, lakini kama haukusujudu haijamaanisha kwamba umefanya makosa au umefanya dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena nimesema sajda ziko aina nne. Tumesoma ya kwanza ambayo tumezisoma katika sala za anawafil na katika sala za faridha, hizo tumezisoma alhamdulillah. Na kwa leo nimeona hizi tatu nisome tu moja, na Allah akinipa uwezo insha Allah katika wiki itakayokuja labda mazingira yatakuwa mazuri zaidi, tasoma yani sajda mbili ambazo zinabaki, na sajda hizi kwa mara nyingine ni sajda hasa ambazo mtu unazitekeleza si kwa sababu upo katika sala, lakini kwa sababu umeombwa kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitekeleza katika maisha yake. Kwa hiyo insha Allah naona ni kwamba nilikuwa nimeahidi ya kwamba naweza nikafanya dakika 40, lakini kutokana tena kadhalika swala ya maghribi imeingia na mazingira kama tulivyotanguliza na kama mtukufu wangu alivyozungumzia, naona nikomee hapo, na insha Allah ndugu zangu Waislamu, salamu yangu kama ulinifuata tulikuwa tunazungumzia sajda tilawa, ni sajda ya tilawa katika Qur'ani, na nimezungumzia kwamba sajda hiyo tunaitekeleza peke yake. Moja miongoni mwa aya ambazo zinapatikana katika Qur'ani ni aya 15 zinapatikana katika sura tofauti tumesoma. Aya hizo zikisomwa, ndugu yangu Muislamu, unaombwa kuweza kusujudu. Lakini kama mfano labda umefikia wewe unasoma Qur'ani lakini haukujua kwamba aya hii inaniomba mimi kusujudu, kwa kweli hamna ubaya wala haupati dhambi, kwa sababu ni katika sunna. Lakini katika msahafu ukitizama, kuna sehemu lenyewe unaweka ishara, unapofikia pati kama hizi moja kwa moja utaelewa, na ishara hizo zimekaa kama kamsikiti kadogo kametengenezwa. Kama kuna msahafu ukatizama kamsikiti hapa kadogo kametengenezwa, ni ishara kwamba utakapofika sehemu kama hiyo unaomba kusujudu. Lakini kama haukujua na ukapita wima, Wala hauna dhambi wala hauna kosa lolote na wala haukuhesabiwa. Lakini ni vizuri kama tumesema na aya nimezisoma na sura nimezisoma, lakini nitawaomba wasikilizaji insha Allah, kama kuna swali lolote insha Allah, Allah tukiwezesha waweze kuniuliza nalo katika wiki itakayokuja kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa mara nyingine nakuombeeni radhi insha Allah, na Allah tukiwezesha insha Allah katika wiki itakayokuja nitakuwa niko tayari kupokea maswala yoyote kuhusikana na asajdatu atilawa, na kama hata kibidi dua hii kuliipiti ili tupate faida wote insha Allah tasoma. Kwa hiyo Sheikh wangu Sheikh Omar, naona hata nafasi ya maswala sitoacha, ila nitamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kukubalia, na kwa kweli tuendelea tuweze kuvuka darasa wima wima. Nimesema hata angalau hizi nusu saa tutekeleze, huenda nitakuwa na faida kadhaa. Kwa hiyo jazakumullahu khairan wa barakallahu fik, na namuomba Allah tabaraka wa taala aweze kuturahisishia kila mara katika jambo hili na tuweze kuendelea na kuwa na muhimu sana zaidi katika yale ambayo tunayafanya insha Allah. Kwa hiyo Sheikh Omar, nitakupa nafasi insha Allah ili tuweze kuzungumzia Uislamu na ili tuweze kuagana insha Allah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fik.
Naam, wa iyyakum aljaza. Naam Sheikh, shukran, tunashukuru sana na tunazidi kushukuru. Taraji kwamba haya machache ambayo ametufikishia siku ya leo bila shaka yatakuwa ni manufaa kwetu siku hiyo ya malipo. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyomsikia Sheikh ni kwamba hapa ndio ametamatisha darasa lake la fiqhi sunna akiwa akizungumzia sijda tilawa au sijida ya kisomo pindi unaposoma katika miongoni mwa aya za Qur'ani tukufu. Naam, basi kuishia tu hapa na kuwatakieni jioni njema au mchana mwema, na hadi hapo kesho tena insha Allah, tukiwa pamoja na shekhe wetu Sheikh Abdul Shakur kutoka Burundi. Kwa hiyo basi nakuwageni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.